Mtazamaji, ikiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinatarajiwa kushuka uwanjani katika mchezo wa ngao ya jamii, taarifa katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Hans Rafael Mombeki ameandika breaking news kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Anthony Mligo kuvunja mkataba wake na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mligo anaidai Simba hela yake ya kusaini signing on fees, ila hadi leo anapigwa tarehe ambazo hazieleweki. Simba walimsainisha Mligo mkataba wa miaka 3, wakamwambia jiunge na timu kwenye pre-season Misri, kisha wakamwahidi baada ya wiki 2 watamuingizia mzigo wake kwenye akaunti. Baada ya muda huo kupita bila chochote, kijana alikumbushia juu ya malipo yake, ili majibu aliyopewa hayarahisishi. Kijana alifikisha malalamiko yake kwa kocha Fadlu juu ya jambo hilo. Fadlu akaamuru alipwe mara moja, ili ikija kubainika ndani ya Simba kuna kiongozi mmoja amegoma kusaini cheki ya malipo yake. Ukweli ni kwamba pesa kijana ipo, ila inakwamishwa na kiongozi mmoja ambaye ana sababu zake binafsi, ila Fadlu anamkubali sana kijana Mligo. Mbaya zaidi, Mligo amegundua wachezaji wote wapya Simba tayari wamelipwa pesa zao za kusaini, ila yeye pekee ndo bado. Hali hiyo inamuumiza kijana mpaka amefikiria kuondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika komenti katika peji hii ya Instagram ya Hans Rafael Mombeki, komenti mbalimbali ambazo watu wengi wakiwa wanashangaa kile ambacho kinaendelea kutokea kwa kijana huyu kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alisajiliwa kwenda kuziba nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe kwa upande wa beki wa kushoto, beki huyu akitokea katika timu ya Namungo pale mkoani Lindi. Ni kwa nini Simba wanachelewa kumpa stahiki yake mchezaji huyu? Ni kwa nini Simba mpaka hivi sasa wa kiongozi inasemekana bado hajaingiza mpunga ama mtonyo wa Mligo? Endelea kufuatilia chaneli hii, lakini pia usisahau kusubscribe kuendelea kupatia taarifa mbalimbali za michezo mtazamaji.